Lakini tunalo tukio la pili ambalo lilitokea tarehe 17 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 3 usiku katika nyumba ya kulala wageni ya Maleta iliyoko eneo la Kilosa, wilaya ya Nyasa. Mwanamke anayetambulika kwa jina la Marcelina Erasto Chigunduru alikutwa amefariki chooni katika chumba alichokuwa amepanga na mwenza wake. Taarifa kamili ni kwamba marehemu aliingia katika chumba hicho akiwa na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Hassani Lifani Kamtande. Huyu ni fundi makenika mkazi wa Buruma, wilaya ya Mbinga. Na ilipofika majira ya saa 3 usiku iligundulika kuwa chumba hicho kikiwaka moto, kitendo kilichopelekea majirani kuja kusaidia kuzima moto huo. Na wakati wanaendelea na zoezi hilo, waligundua kuwa kuna mwili ulikuwa umelala chooni ndani ya chumba hicho na mwenza wake akiwa hayupo. Timu ya upelelezi ya mkoa wa Ruvuma ilifika kwenye eneo la tukio hilo kwa sababu kulikuwa na utata, na baada ya upelelezi wa tukio hilo, jeshi la polisi tulibaini kuwa mtuhumiwa alikuwa na wivu wa mapenzi kwa mwenza wake, ndipo alipochukua maamuzi ya kumnyonga mwanamke huyo wakiwa ndani ya chumba hicho cha kulala wageni, kisha kuchoma moto godoro kwa lengo la kupoteza ushahidi. Mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.